Mimi kwa majina naitwa Frank Munare, ni mwenyekiti wa parokia teule ya kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Leo kwa namna ya pekee wana Kisukuru tunayo furaha kubwa sana sana sana, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa toka parokia teule hii imezinduliwa, basi tumeazimisha azimisho la kipekee Alhamisi ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 2025, ambapo Yesu katika Ekaristi Takatifu amewekwa hapa Kisukuru na tumepata azimisho zuri sana la misa takatifu ambalo limeongozwa na baba paroko wetu Padri Dennis Dominic Kunambi akiwa na mkuu wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Conventuali Provinsia ya Poland Padri Peter. Lakini pia kabla ya azimisho hili la misa kumekuwa na baraka mbalimbali ya kubariki visakramenti pale nje kwenye mnara wa kanisa, lakini pia kubarikiwa kwa tabernakulo hii tunayoiona mbele yetu hapa kwa mara ya kwanza, na basi azimisho la misa. Kwa nini leo? Leo tumepata baraka hii na neema hii baada ya Baba Askofu Mkuu Alhamisi iliyopita kupita hapa Kisukuru na kukagua mazingira haya mazuri yanayoonekana, lakini pia kutoa kibali sasa rasmi cha kuwekwa kwa Ekaristi katika kanisa hili la parokia teule ya kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Na pamoja na hayo yote tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tumetembea pamoja toka tulivyoanza kuwa kigango cha kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Kigango kilizinduliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka jana 2024, lakini na baadaye tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025 Baba Askofu Mkuu aliposali eneo hili alikipandisha hadhi. Wakati huo mazingira bado yalikuwa hayajaboreka kama yanavyoonekana siku ya leo. Basi kwa namna ya pekee tunawashukuru wana Kisukuru wote, waamini wote, mtu mmoja mmoja, wafadhili na ndugu wote ambao wametusaidia kuendeleza miundombinu ya kanisa hili. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Kumekuwa na michango mikubwa ya fedha, michango ya vitu, michango ya mali, na hata tukufikia mahali ambapo Baba Askofu Mkuu akaridhika kwamba sasa hapa Yesu katika Ekaristi anaweza akawekwa. Na kuanzia sasa, kuanzia leo tarehe 17 ya mwezi wa 7, tutaendelea kuwa na maazimisho kila Alhamisi hapa parokia teule. Kwa hivyo tunamkaribisha kila mmoja, kila muamini. Bahati nzuri parokia teule iko jirani na njiani, wale wanaoenda makazini, wanaotoka makazini siku za Alhamisi wanaweza wakapita hapa na wakapata neema pamoja nasi. Katika homilia ya leo tumesikia Baba Shemasi Ngowi akisema ukiwa na Yesu katika nafsi yako basi utakuwa na raha tele. Hivyo na sisi wana Kisukuru tunayo raha tele baada ya mema mengi ambayo yametokea siku ya leo. Tumeona vituo vya njia ya msalaba vikibarikiwa vizuri vinavyopendeza na mambo mbalimbali makuu. Lakini pia tumeanza maabudio rasmi leo. Baada ya azimisho leo basi tumekuwa na maabudio mazuri. Hivyo tunamshukuru kila mmoja, mafadha, waamini, vituo mbalimbali vya vyombo vya habari, Mbugi TV, MuPhilip TV ambao tumekuwa nao leo na wamerusha azimisho hili mubashara kabisa. Hivyo asanteni nyote, Mungu akabariki, asanteni na karibu tena Kisukuru. Asante sana.